Hiyo ni bendera ndio kulia. Sawa. Hiyo ni bendera ngoja hapa tuacheni wazi. Wanaotoka huku wanapita hapa. Hiyo ni bendera. Hapa naomba njia. Ngojeni, subirini, msisikilizane. Nyinyi ni bendera. Yaani nataka nikiangalia hivi naona kule hizi bendera zenu mnakaa mbele na bendera. Hao wengine wasiokuwa na bendera wanafuata nyinyi. Alafu tunaingia kwa utaratibu, haina haja ya kusikilizana. Sawa. Sasa hapa naombeni njia, wewe hapa si nikiongea naomba njia rudini hivi. Sawa. Sasa mbona hamtaki tuelewane? Nimechoka, nisikilizeni. Hapa naomba njia. Ngojeni, subirini, msisikilizane. Nyinyi wenye bendera. Yaani nataka nikiangalia hivi naona kule hizi bendera zenu mnakaa mbele na bendera. Hao wengine wasiokuwa na bendera wanafuata nyinyi. Alafu tunaingia kwa utaratibu, haina haja ya kusikilizana. Sawa. Sasa hapa naombeni njia, wewe hapa si nikiongea naomba njia rudini hivi. Sawa. Sasa mbona hamtaki tuelewane?
Muda kidogo.
Mbona mnashindwa kunielewa?
Kwa ajili ya kuweza kuzuru hili kaburi. Kama unavyoona katika mlango mdogo, lakini watu wanaingia ndani na kwenda kuzuru kama kaburi la huyo shekhe alikuwa kiongozi wa Uislamu.
Kina mama pangeni mistari mitatu. Kina mama pangeni mistari mitatu. Hawa wakitoka na nyinyi mnaingia.
Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya dhikri, wanakuja kusabana, wanakuja kutembelea kuzuru
Kina mama pangeni mistari mitatu. Rudini nyuma wazee, wananiingia, rudini nyuma kabisa, pangeni mistari mitatu. Hapo kwenye bendera, wanatakiwa waweke nyinyi nyuma.